Weka vizuri usije ukarudi hapa Ali Midole. Nimepoteza hela. Naomba sitaki, sipendi. Nini?
Leo nina hela.
Leo na hela nyingi, hiyo imebaki hela nauli. Chukua ndizi. Njoo chukue. Nyamizi, chukua ndizi. Itaoza mimi nitaitupa. Sasa je, Naogopa wewe una aibu mbaya wewe.
Kama kawaida yako nakuona. Leo tabasamu limejaa. Marahaba. Vipi huo muamala? Hebu tuone.
Nyanya.
Ehe. Umelipia hizi?
Ndio.
Amekuuzia shilingi ngapi?
1000.
Una uhakika umetoa hela pale? Ndio maana unacheka cheka leo. Eh? Leo bubu kaongea leo.
Nimetoa hela.
Eh.
Nipa 2000 karudisha 1000.
Alafu hiyo 1000 unatakiwa unipe. Mimi sina kudai wewe. Ile hela juzi achana na ile siku.
Dada ameniambia nirejeshe chenji nyumbani.
Hebu shika. Na ungekuwa hujalipa ningekufanyia kama siku ile. Maswala ya kukopa kopa hayo, kama hivyo unaleta, unachukua, unatoa hela, unapewa, mambo yanakuwa safi. Lakini tabia ya kucheka cheka na yule mme wangu yule, sitaki mazoea naye. Fika pale nunua unachonunua, ondoka. Maswala ya kucheka cheka naye sitaki. Kaa chukua. Wahi ukapike huko kale uende wahi maswala mengine hayo. Sasa hizi mume wangu.
Salama tu.
Na namuona yule binti anakuja kuja hapa simuelewi.
Nawe sasa hivi itakuwa naungwa sasa.
So Mume wangu mimi nishakukataza mazoea na ile familia mume wangu sitaki.
kwa hiyo asije kununua.
Yaani sitaki. Sitaki mazoea na ile familia mume wangu. Si unajua kabisa nishakwambia.
Yaani wewe mwenyewe mimi mwenyewe sitaki kama wewe ulivyokuwa hutaki na mimi sitaki.
Sasa kinachokufanya unajichekesha chekesha na yule mtoto ni nini?
Kunisingizia hivyo. Mimi nimemwangalia wapi mtoto yule? Mtoto anasoma. Jamani namwangaliaje jicho la hivi?
Madeni yetu amelipa.
Sasa deni wewe ndio unamdai, mimi kanilipa. Mimi kwangu kalipa. Yaani ka clear bili yake iko vizuri. Adai, na leo kaja na hela nyingi huyu mtoto sijui vibarua kavipata wapi. Ana hela.
Wewe hujui kitu anachokifanya.
Anafanya nini?
Shauri yako, endelea kuangalia. Haya. Shika hii. Utaongezea mtaji hapa.
Mke wangu chambi chambi hivi.
Wewe chekelea tu. Hujui mimi ninavyohangaikia, ninavyozihangaikia hizo.
Sasa mke wangu, yani huwezi amini nitajaza genge hili, nitaua watasema Midole Freemason. Ali Midole sasa hivi kama Freemason.
Ndio ukusanye, tuanze kukusanya na tofali tujenge. Sio kila siku tunahamisha asubuhi tunabeba, jioni tunabeba. Tunataka vitu vikae hapa. Mjengo usimame hapa, duka likae.
Nataka mke wangu nijenge ka frame fulani afu mbele hapa naweka Ali Midole. Ka brand fulani hivi. Yaani mtu akiwa mbali kwanza akichungulia, Ali Midole shop. Yani unyama yani.
Ndio ufanye kweli masuala ya kuendekeza endekeza binadamu hayo ndio yanakwamisha. Hayo masuala ya kuendekeza endekeza huruma huruma. Kwenye biashara hamna huruma mume wangu.
Kweli masimango lakini unanisimanga.
Sio nakusimanga, mimi nakwambia kwenye biashara hatutakiwi kuwa na huruma ili tufanye biashara na tuwe na biashara kubwa. Tupunguze huruma.
Kweli. Huruma inaponza.
Mimi masuala kesho kesho kutwa naye nakuta nyanya tatu nne. Mimi sipendi hayo mambo kabisa.
Sawa mama la mama. Mama Ali Midole. Hey, mke wangu ananifaa. Najua unapata malkia wa nguvu. Sijui anafanya kazi gani lakini malkia wa nguvu. Anajiongeza. Anajiongeza huko kwenye shughuli zake, sijui anagonga kokoto. Na mimi najiongeza hapa. Piga hapa tenga la nyanya, piga tulei la mayai hapa, watu wakija mayai mayai, safi, maisha yanaenda.
Lakini mwalimu aliniambia kuwa anakuja kuchukua mitihani kwa ajili ya kesho. Haya ya kwamba Mali ya ndoa yetu mwalimu.
Sasa unapofikiri ama na kuwaza dunia ya sasa hivi kuna vitu tu vya kupeana bure bure, shika chumvi nikupe sukari, kirahisi rahisi. Maisha yamebadilika, hakuna vitu vya kitonga kiasi hiko. Lazima nikupe na wewe unipe ili maisha mengine yaende. Kuna shida gani sasa hapo?
Sawa.
Hilo ndo jambo la msingi. Mwalimu ni cheo tu, ila mimi ni binadamu, ni mwanaume na hisia. Mazingira kama haya sasa nitakuacha vipi?
Lakini mwalimu, nimefanya tu kwa sababu ya umaskini wa nyumbani kwetu. Familia yangu ni duni sana.
Sasa unakwenda wapi? Eh?
Amna, niko tu poa.
Uko poa.
Lakini sema kuna vitabia vyako hivyo bado naangalia.
Tabia gani tena?
Nitajua tu huko baadaye.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wapenzi watu tunagombana na wivu tu. Sasa kama hivi vitabia vyenyewe vinashare na wivu, hapo sasa utakuwa umekosea. Lakini wivu pia ndo mapenzi. Ila wanasema sizidi, uniwekee kidogo. Umeelewa vizuri? Jambo lingine, mimi bwana, mapenzi ya kujibaibai hivi kujibana bana huko kidogo kwenye maboma ya watu naona kama au kama mimi ni heshima zangu. Ni mwalimu ambaye wazazi hapo wananiheshimu wote.
Sahihi.
Kwa sana nachotaka mimi nikufungie kabisa, yani nikilala nikiamka nikukute, nikiangalia nikiweka mkono kidogo hivi nagusa, Unajua na mimi niwe huru zaidi. Sasa nataka kuachana na yule kijamaa chako kile, mimi nikuweke ndani kabisa.
Ila swala kwangu bado hata halina shida. Ila swala ni kwamba unajua nyinyi wanaume bwana mnakuwa mnapenda kwa sababu mtu yupo tayari, kuna baadhi ya mambo anahudumia mtu mwingine. Sasa wewe unatakiwa uniahidi kila kitu kwangu utakamilisha, utakuwa unafanya kila kitu vizuri, sio nakuja tu kwako tayari unaanza mambo mara hiki mara hiki.
Kwa hiyo unachokitaka wewe ni kwamba ukija kwangu kila kitu ukipate.
Ndio maana yake.
Hapo utakimbia wewe, sababu napenda sana mambo kuliko kula. Yani kula na kula mambo, mimi naanzaga mambo kuliko kula. Kila kitu utakipata kwa wakati kabisa. Alafu sasa kitu kingine.
Karibu. Karibu, mbona uko mbali? Karibu.
MZEE KOBA. Nimekuja tu mara moja. Maana nimeshindwa kwenda hata shule. Hali ya mama yangu sio nzuri kabisa. Mama yangu anaumwa sana MZEE KOBA. Naomba nisaidie. Nitampatia tuje kwa dawa za kushusha homa.
Hadi yetu mimi na wewe unajua. Eh? Sina shida ya kukusaidia wewe. Lakini maagano yetu mimi na Yesu tunajua sana. Uko tayari tangulia ndani. Sawa, upo ndo chokihitaji.
MZEE KOBA. Lakini mama yangu nimemwacha anaumwa sana. Naomba nisaidie.
Sijakataa kukusaidia. Kwani nimekataa kukusaidia? Maagano yetu si unajua. Tangulia basi baadaye. Mimi namaliza kulisha wanyama. Sawa. Sawa.
Mwanangu, sasa hivi sielewi. Naona kama kuna mabadiliko fulani hivi.
Yaani inapotokea shida kidogo nikikueleza, yani unatatua kwa haraka zaidi.
Mama, si unajua nafanya vibarua.
Najua mwanangu, vibarua toka mwanzo ulikuwa unafanya vibarua. Ila sasa hivi sijaelewa vibarua vya aina gani. Maana nikikuangalia naona kama una mafuta mafuta hivi.
Mama bwana. Mimi mama sina hata kitu kingine ambacho kinaweza kutufanya tukabadilika zaidi ya vibarua. Basi.
Mwanangu, niambie ukweli, mimi ndo mama yako. Usiponiambia mimi utamwambia nani?
Huo ndo ukweli mama, hamna ukweli mwingine.
Ah, sawa. Mimi naomba Mungu kila kukicha. Huenda ndo mwanzo unaanza. Siku ya siku na sisi tunakuwa na maisha mazuri kama wengine wanavyoishi.
Niombee tu mama yangu.
Haya, niko ndani.
Karibuni sana. Ili kupata picha zetu zaidi, movie, tamthilia na mengi mengineo ya kufurahisha, naomba ingia usubscribe hapo, bonyeza hicho kitufe cha kengele hapo ndi mara moja. Utaenjoy, utapata movie za kufundisha, tamthilia za kufurahisha, yani kila kitu kiko hapo. Karibuni sana, nawapenda sana. Da Vinci Films ndio kila kitu. Don't miss it.